Okay.
Natuma nyumbani Mbeya.
Mm.
Yaani niseme kwamba nyumbani Mbeya na duka.
Ah, okay. Kwa unachukua mzigo huku da unatuma kule Mbeya.
Natuma nyumbani kule wanauza.
Okay. Kuna umuhimu mwimbaji kuwa na shughuli nyingine ya kufanya, lakini kuna wengine 24 hours wako madhabahuni hawana kitu kingine.
Kabisa. Na sasa hiyo hata sijui nisemaje, ila
Neno linasemaje kwenye hilo eneo? Neno la Mungu linasema ule.
lazima ufanye kazi ili ule.
Na kula madhabahuni ni nini?
Kula madhabahuni ni nini?
Kuna lazima yes.
Au Mungu anisaidie nipe hekima kulijibu, maana hapa kuna utata.
Hapo kwenye madhabahu.
Ya, kuna utata. Kula madhabahuni ni halali yako kwa sababu unafanya kazi madhabahuni.
Ndio. Aha. Sawa sawa.
Kile unachokitoa unakitoa ni wapi? Ni madhabahuni.
Madhabahuni. Sawa sawa. Ni halali kabisa.
Ni halali kabisa.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukala madhabahuni na ukawa tena na shughuli nyingine nje ya madhabahu.
Yaani ukila madhabahuni, hiyo shughuli ya nje ya madhabahu.
Ndio. Oh yes.
Unajua kuna Joni mimi na mtumishi Joni, hao ni watu wawili tofauti.
Aha. Ndio. Jioni. Kweli? Tofauti na kupata. Aha.
Nikiwa huko nyumbani kwangu, huyo sio mtumishi Joni, yule ni Joni.
Yes. Aha.
Pale ni mimi na familia yangu, nikizingua watoto wanalala njaa.
Asante. Ndio. Yeah, ni kweli.
Umenielewa? Lakini nikiwa madhabahuni pale ni mtumishi nani? Joni. Na ninachokitoa sio tena cha kwangu.
Jioni.
Yaani namuomba Mungu anisaidie nitoe kilicho cha kwake.
Ndio. Yes.
Ina maana kwamba pale ninapokula pale madhabahuni, ninakula kwa ajili ya kazi ya nani?
Nakupata. Aha.
Ya Mungu. Kile ninachokitoa, kama ndizo nyimbo ninafanya, ninaenda studio, ninatoa hela, ninafanya live recording ya milioni 20.
Sawa sawa.
Nilifanya live recording ya milioni 20.
Yeah?
Hiyo milioni 20 narudia wapi? Nyumbani kwangu?
Hapo sasa.
Hapana, ninatokea madhabahuni pale pale.
Nakupata ndugu yangu. Asante.
Kwa hiyo ndio kula wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni.
Na wote mnakula kweli?
Ndio sasa kwa nini usile?
Ah.
Sasa ni kile ambacho nikwambia mara ya kwanza kwamba unajua unakula kulingana na mchungaji wako ama baba yako anavyoishi na ama wewe unavyoishi na nani?
Oh. Ndio. Sawa sawa.
Na yule baba yako.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa maana kuna wachungaji wengine ndio ni mchungaji wako ni baba.
Nakupata.
Yeye anaweza akawa njia ya kukufanya wewe unapata au ukose kabisa.
Sawa sawa.
Anaweza akaiziba hiyo njia.
Ndio.
Akisimama pale akikutangaza mbele za watu kwamba huyu mwanangu ni muuni, hapa anatufanyia usanii, baba hupati kitu chochote.
Ndio. Hakuna kitu hapo.
Anakafunga.
Haya bwana, asante sana. John Songolo, tunakupataje Instagram, YouTube, Facebook?
Mimi Instagram napatikana kwa jina la Minister John Songolo.
Sawa sawa.
Facebook John Songolo.
Oh yes.
YouTube John Songolo.
Asante sana.
Inani Boomplay, Audiomack, kote kule ni Minister John Songolo.
Ndio.
TikTok, yani popote pale ni Minister John Songolo.
Okay. Sawa sawa. Bana, mimi nakushukuru kwa kufika ndani ya Church Breakfast.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Endelea mbele, endelea kutumika katika eneo lako vizuri kabisa. Lakini unapotoka hapa nataka tupate kidogo wonderful, kidogo uimbe na watu wako hapo. Kidogo isikie voko yako kwamba huyu kweli ni Minister John Songolo. Wakati huo nashukuru sana upande wa TX, asante sana Linus katika uchanganyaji wa picha, hakika imesimama vizuri sana. Church Breakfast exclusive interview. Linus yuko pale TX. Asante sana Shivo Master kwenye kamera, safi kabisa kuhakikisha kwamba tunapata picha nzuri, mambo yako bulbul of course. John Songolo huyu hapa, wonderful kidogo, wonderful. Tusimame, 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 tusimame. Wonderful. Let's go. Wonderful, wonderful, wonderful.
Wonderful, wonder,
Woo!
wonderful you are.
Oh yes.
Wonderful, wonderful, you are wonderful, Jesus, forever.
Yes. Hapo sasa. Jamani, cha msingi tu ni kwamba waimbe
You are wonderful. You are wonderful. Wonderful. Say wonderful, wonderful.
nyumbani.
Tutaimba hosana, hosana mwana wa Daudi, Adonai Yesu Kristo, nitalisifu jina.
Hapo sasa. Ai!
Yeah.
Asante sana. Twende.
Kwa namba ya simu, maana nimeona umesahau.
Wape namba, wape namba. Bana, muhimu sana mawasiliano.
Kwa namba ya simu napatikana kwa 0787 34 58 29.
Muhimu sana.
0787 34 58 29.
Ndio.
Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mimi ni mtoto wenu, mimi ni ndugu yenu.
Yeah.
Nipokee, mnikubali, tuko hapa kwa kukitoa kile alichokifanya Bwana kwenye maisha ya kwetu.
Oh, yes. Asante sana.
Nawapenda sana. Nakushukuru sana kaka Magupa.
Asante sana. Mungu ni mwema sana. John Songolo huyu hapa. Vizuri sana. Tumuungishe nguo. Watu wa Mbeya mpo?
This is Church Breakfast. Jehovah Jireh TV. We shine together.